Je, ni kweli kwamba hawa wazungu wa unga wamewaweka baadhi ya maafisa wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya mfukoni? Ndio maana pengine wakati mwingine labda zoezi la kuwadhibiti, kuwatangaza, kuwakamata linakuwa ngumu. Kuna ukweli wowote katika hili? Ama unasema nini hasa kamishna? Wewe ndio unasimamia mamlaka hii.
Ndio. Kwangu mimi kwenye mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya hilo haliwezekani, na niwadhihirishie Watanzania wote, mimi kama Lyimo siwezi kuwekwa mfukoni hata siku moja.
Huwezi kuwekwa mfukoni.
Mimi ninajiamini na ninaamini ninachokifanya na ninafanya hii kazi kwa uzalendo mkubwa sana. Hakuna mtu yoyote anayeweza akaniweka mfukoni, iwe ni muuza dawa za kulevya ama sio muuza dawa za kulevya.
Haupendi pesa?
Hiyo ndio principle yangu, na toka nilipoanza chini huku watu wanaonifahamu wanajua hilo. Hakuna mtu yoyote wa namna yoyote, hata kama na utajiri kiasi gani, anaweza akaniweka mfukoni. Kwa hiyo hawa wauza dawa za kulevya niwatangazie kiama kwamba tutaendelea kuwakamata, na ile orodha tulionayo ambayo tayari mitandao mingine tushaikamata na tayari kesi ziko mahakamani na nyingine ziko kwenye mchakato wa kwenda mahakamani. Wale ambao pia hatujawakamata tunaendelea na uchunguzi, kwa sababu ukiniletea kwamba huyu au mtandao nilionao kwamba huyu ni muuza dawa za kulevya mkubwa, huwezi tu ukaenda kumkamata moja kwa moja, kwa sababu ukienda kumkamata hutamkuta na dawa za kulevya, na mwisho wa siku kama hutamkuta na dawa za kulevya huwezi kumshtaki, kwa sababu wale wauzaji wa dawa za kulevya ili uweze kumpata pengine ni awe anatumia. Kama utamkosa kumkuta na dawa za kulevya, umkute anatumia, umuingize kwenye kipimo, umpeleke mahakamani. Lakini pia wale wauzaji wakubwa hawatumii dawa za kulevya. Kwa hiyo hata ukimkamata, hata utakapomuingiza kwenye vipimo ili kuthibitisha anatumia, hutamkosa. Kwa hiyo mwisho wa siku utamwachia, na kama utamwachia tayari ushaharibu ule upelelezi. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba mpaka tuhakikishe siku ambayo ana dawa za kulevya ndipo tunaenda kumkamata, au siku ambayo kuna watu ambao washawapa dawa za kulevya za kuuza na wakati huo huo yuko kwenye ule upelelezi, unaona kwamba unaweza kumuunganisha, ndio unaweza kukamata. Lakini pia kama bado hujapata ule mtandao, na wao ni wajanja, zile biashara wanazifanya kwa ujanja mkubwa sana, na ndio maana unaweza ukajiuliza kwa nini tunachukua muda mrefu mpaka kumaliza huu mtandao. Kwa sababu ukikamata tu wengine wadogo wadogo, alafu huyu ukamwacha, hao utawakamata, utawapeleka mahakamani, yeye atatafuta wengine kwa sababu ana fedha, ataanzisha mtandao, watu wengine wa kuuza, wa kusambaza. Kwa hiyo utajikuta wewe unatumia gharama kubwa na muda mwingi kudili nao wadogo, wakati yeye yuko pale anaendelea kufaidika na ile biashara. Kwa hiyo tunachokitaka sisi ni kuhakikisha kwamba mtandao ule ukishaubaini na kuhakikisha kwamba tunatafuta njia zozote mpaka siku tumkute tayari ana zile dawa, au siku hiyo amesafiri ameenda kuchukua mzigo, ndo tunaweza tukamkamata. Kwa hiyo tunachukua ni mchakato mrefu, unahitaji akili nyingi na kuhakikisha kwamba ili tuweze kumaliza huo mtandao.